تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kushukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tupo katika masiku matukufu, masiku 10 ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia amali njema ndani yake ni bora kuliko katika masiku mengine. Ikhwata al-iman wal Islam, al-Imam Zarruq, mmoja katika wanazuoni wakubwa, ana hikma yake ama kaida yake, anasema inkaru al-munkiri imma an yastanida ila dalili au hasbi dhari'ati au jahli al-manati au ibtiham al-bisati au al-ijtihad au al-ilad. فعلامة الكل الرجوع إلى الحق متى ظهر، فعلامة الكل الرجوع إلى الحق متى ظهر إلا العناد. Mungu amrahamu Sheikh Ahmad Zarruq asema inkaru al-munkar, mtu anapopinga kitu imma awe ana dalili ya kupinga kwake, ama ni ijtihadi yake mwenyewe, ama ni kwa kuwa hajafahamu hikma ya sharia katika jambo lile. Yani kuna asbabu nyingi zenye kumpelekea mtu kupinga kitu. Mwisho akasema au inadi, ama ni inadi. Kuna wengine kupinga ni inadi, kama ilivyokuwa kufri ya Firaun la'natullahi alayhi. Kufra Firaun alikuwa anajua kuna Mungu, anajua vizuri sana kuna Mungu, na ndio maana dakika ya mwisho alipokuwa anakufa akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Alipokuwa anakufa Firaun la'natullahi alayhi akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatamka maneno ya imani, lakini dakika kwisha, wakati umekwisha, umechelewa. Ina maana alikuwa anajua Firauni kuwa kuna Mungu, lakini inadi imemzuia. Mimi tayari nishajiita Mungu, nitarudi nyuma. Mimi tayari naabudiwa, nitarudi nyuma niwe ni mdogo, na tayari nishasema ana rabbukumul a'la. Na ndio maana wanazuoni wa tauhid wakatuambia katika masadirul kufr ni al-inad. Katika mambo yanapelekea mtu katika ukafiri ni inadi. Yani inapofikia daraja ukawa unawekewa wazi mambo, unapewa aya, unapewa hadithi ambazo kwamba ziko wazi, ukawa wewe hutaki tu lako lile lile, hiyo ni inadi na ni jambo baya sana. Illa al-inad, Sheikh Zarruq asema inadi peke yake mtu hawezi kurudi nyuma. Asema alamatul kull, alama za wote hao, mwenye kupinga kwa dalili, mwenye kupinga kwa ijtihadi, mwenye kupinga kwa kufahamu makosa, wote alama yao ni moja, arrujuu ila alhaqi mata dhahara, ni kurudi katika haki pindi inapokuwa iko wazi haki kama ile. Lakini mwenye inadi hata akaikiwa wazi vipi hawezi kuikubali. Nimetanguliza kaida ya Sheikh Zarruq nikiwa nakusudia masaili ya sharia yanapokuwa yana ikhtilafu ndani yake, wewe kama Muislamu.
Kwamba Mwenyezi Mungu amekukirimu kwa akili, watakikana usikize pande zote mbili. Sikiza huku hoja zao, sikiza na huku hoja zao, alafu wewe kama mwenye akili taban moyo wako utakuwa unamili katika haki. Lakini pindi inapokudhihirikia haki ni uifate, isiwe ni masala ya inadi, yani tusifanye mambo ni ubishi ama ushabiki. Yani inafika daraja inakuwa masala ni ya ushabiki, mtu akawa anazungumzia masala ya khilafu ya kisheria, basi na kuwa na elimu nayo, na madamu nishashika huko sitaki kusikia upande wa pili. Yani inafika daraja lilasafi shadid, mtu anamwambia mwenzake, vipi lau mwezi utaonekana Ijumaa, Jumamosi utakula Idi na Saudia maamuli? Vipi lau mwezi utaonekana Ijumaa, yani leo, vipi kesho utakula Idi ama mtasubiri Jumapili? Kuna cha kuonekana mwezi leo. Yani imefika daraja hajui kamwe kama mwezi wa Dhulhijja huangaliwa mwezi kabla kwa siku 10 ndo watu wale Idi, alafu ataka kuzungumza masala ya jihad, masala ya kisheria. Mwingine anamwambia mwenzake, sasa nyinyi mtaka ukula Jumapili, mtakwenda kanisa gani? Maana Jumapili siku ya Manaswara. Masala ya sheria yazungumzwi kwa sababu hii. Kwani Idi tushakula mara ngapi, miaka ngapi ya nyuma tushakula Idi Jumapili, tulikwenda kanisa gani? Sasa wewe ukimwambia mwenzako hivyo, yeye atakugeuzia meza akwambie, na nyinyi mtakao kula Jumamosi mtakwenda hekalu gani? Manake Sabato, siku ya Mayahudi. Sasa itafika mwisho, huyu atamwita huyu Yahudi, huyu atamwita huyu Nasara. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya inadi. Sio hivyo, masala ya kisheria yazungumzwa kielimu. Tukae katika meza moja tuzungumzie masala kielimu. Tunacho kitabu Allah, tunayo sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio misingi yetu ya sheria. Tunao wanazuoni ambao wamebainisha, wamefasiri Qur'ani na wakasherehesha ahadithi. Tuangalie mafahimu zao. Jambo ambalo kwamba tuko ndani yake, masala ya yaum Arafa na Eid al-Adha. Imeleta mgogoro sana, wenye kusema utakula Jumamosi, wenye kusema utakula Jumapili. Na narudia kusema, ikiwa utakula Jumamosi wasikize wanaosema utakula Jumapili hoja zao, na ikiwa utakula Jumapili pia wasikize wanaokula Jumamosi hoja zao. Sikiza pande zote mbili ndio uweze kukinaika wapi kuko sawa. Usishike upande mmoja ukasema basi mimi tayari nishafika. Utakuwa na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uweze kwenda kumngojea mtu lawama baadaye, kwa sababu ulikuwa una uwezo wa kusikiza na ukajua haki ilipo. Eid al-Adha ni moja katika siku mbili za sherehe zilizowekwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuwekea sisi ummati wake, ikiwepo ya kwanza ni Eid al-Fitr na ya pili ni Eid al-Adha. Eid al-Adha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kusherehekea Eid al-Adha kutoka mwaka wa pili, kutoka mwaka wa pili akiwa anaisherehekea katika siku ya 10 Eid kama hii. Haji imekuja kufaradhishwa mwaka wa 9. Yani haji ya kwanza iliyotekelezwa ilikuwa ni mwaka wa 9. Hapa kidogo kuna mafumu ya makosa inaendelea. Tatizo lipo katika kuita Eid hii Eidul Hajj. Hakuna kitabu hata kimoja cha hadithi wala cha fikihi wala mwanachuoni yoyote katika wanazuoni sawa ni wasera wa hadithi wa fikihi aliyoita Eid hii kwa jina la Eidul Hajj ama Eidu Arafa. Hakuna kitu kama hicho. Zunguka vitabu vyote, na ni challenge natoa, yoyote aletee vitabu vya fukaha vya muhadithin, mmoja tu aliyoita Eid hii Eidul Hajj, hakuna. Tayeb, kwa nini inaitwa Eidul Hajj? Hii inaitwa Eidul Nahr, inaitwa Eidul Adha. Ukirudi katika vitabu utaipata jina lake ni hilo. Haina mafungamano na ibada ya haji. Ndicho ninachokusudia katika maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tutasema idi hii Mtume aliila kwa sababu ya kusherehekea ibada ya haji, Mtume idi hii aliila mwaka wa pili, haji ya kwanza iliyotekelezwa mwaka wa 9. Hivi kuanzia wa pili mpaka wa 9 alikuwa sherehekea nini? Ikiwa tutasema idi hii tutasherehekea ibada ya haji, kuanzia mwaka wa pili Mtume kula idi hii mpaka mwaka wa 9 kutekelezwa ibada ya kwanza ya haji, alikuwa anasherehekea nini? Ama alikuwa afanya kazi ya bure? Jambo la kwanza. Jambo la pili, kitu hakisherehekewi mpaka kiwe kimeisha. Ramadhani tunapomaliza Funga ndo tunakuja kusherehekea saumu yetu kwa Idul Fitri. Haji ili tuisherehekee mpaka iwe imeisha, lakini Yaumul Adha huwa haji bado haijaisha, watu bado hawajaenda kupiga jamarati, siku tatu bado mambo yaendelea, bado kuna kuchinja, bado kuna kunyoa, bado kuna tawafu, bado kuna mambo tele ya haji yaendelea. Sasa wakisherehekea kitu ambacho kwamba hakijaisha. Kwa hivyo Eidul Haji ama Eidul Adha, afwan, hakuna kitu chaitwa Eidul Haji. Eidul Adha imeanza mwaka wa pili na wala haikuwekwa kwa sababu ya kusherehekea ibada ya al-Hajj. Mtume sallallahu alayhi wasallama, swali linalokuja sasa, Eidul Hajj ameiweka ni lini ama tarehe ngapi? Alikuwa akisherehekea kutoka mwaka wa pili, akisherehekea tarehe ngapi? Eidul Adha alisherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 10, tarehe 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Na ibada zetu sisi Waislamu zimefungamanishwa na mwezi, zimefungamanishwa na jua, hazijafungamanishwa na vitendo vya watu wala na sehemu. Narudia, ibada zetu Waislamu zimefungamanishwa na nini? Na mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, yasalunaka anil ahilla, wakuuliza kuhusu miezi, qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, waeleze hiyo miezi imewekwa ni mawaqiti ya kujua wakati wa kufanya ibada kwa watu na kwa wale ambao kwamba wamekwenda haji. Tena angalia idhafa hapa katika hii aya, Mwenyezi Mungu hakusema mawaqiti linnas akanyamaza, mawaqiti linnas wal hajj, yani walioko haji ni mawaqiti kivyao, na kuna wale wengine ambao kwamba hawako haji kwa ibada zingine ambazo kwamba ni mbali na haji, pia wao ni mawaqiti kivyao ile miezi. Na Mtume Mwenyezi Mungu hakusema yasalunaka anil hilali, manake mara nyingi inakuja hoja, kwani miezi ni mingapi? Mwenyezi Mungu akisema yasalunaka anil hilali, si mwezi ni mmoja? Hakusema lakini mmoja, amesema ahilla, miezi, wa kuuliza kuhusu miezi ni tayari kuonesha kuwa miezi inatofautiana katika miandamo yake. Kama vile jua ni moja, lakini wakati tunaoswali si sawa. Jua ni moja, lakini wakati tunaoswali Ijumaa yetu hivi sahihi, kuna watu wataswali Ijumaa masaa 5 yaliyopita, kuna watu wataswali Ijumaa masaa 10 yatakayokuja. Hayako sawa. Na jua lile lile moja na mwezi ule ule mmoja, lakini miandamo inatofautiana. Kwa hivyo ibada zetu zimefungamanishwa na mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, ja'ala Allahu al-ahillata mawaqita linnas, Mwenyezi Mungu amejalia hii miezi kuwa nini? Ndio mawaqit, miqati ya kuja ibada kwa watu. Sasa angalia, sisi tumegeuza, badala ya kufanya miezi ndio njia ya kujua wakati wa ibada, sisi tumefanya ni nchi na mji, tuangalie sehemu fulani tufuate. Sheria imetupa tuangalie mwezi, na mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia jambo la kuchinja ambalo linafungamana na hii Eid al-Adha. Jambo la kuchinja alipozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim ametuambia, asema, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, mutakapouona mwezi wa Dhulhijja, mmoja wenu atataka kuchinja, basi azuie nywele zake na kucha zake asizikate. Sasa angalia ibada ya kuchinja kwa kwamba yafanywa katika siku ya Eid al-Adha, Mtume ameifungamanisha na nini? Ameifungamanisha na haji ama na manasik za haji? La, amesema mutakapouona mwezi. Kwa hiyo masala ni kuangalia mwezi, twahesabu 1 mpaka 10 ndio swala Idi, ndivyo alipokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kabla ya kufaradhishwa haji. Na vile vile ibada ya kufunga siku ya Arafa. Mara nyingi mtu huja akauliza, kwani Arafa ziko ngapi? Hili ni swali lake. Wengine huuliza, kwani Arafa yako ni wapi? Maswali yako sampuli hii katika jamii yetu, Arafa ziko ngapi? Arafa yako ni wapi? Ama wewe utasimama wapi? Ili ujibiwe swali kama hilo, inabidi kwanza wewe uulizwe nini maana ya neno Arafa? Nini maana ya neno Arafa? Hili neno lina maana gani? Tatizo liko hapa. Nimefuatilia maneno ya wengi, sawa kwenye mahutba, Kwenye vitabu, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, wengi wanaozungumzia swala hili, tatizo liko katika neno Arafa. Wengi hawajajua maana ya neno Arafa. Mwingine ukimuuliza atakwambia ni siku, mwingine atakwambia ni kiwanja kiko Maka, mwingine atakwambia ni ibada anayofanya mahujaji. Sasa huoni imetayarisha kweli mambo mingi. Kwa hivyo kwanza tujue nini Arafa. Abdul Hayy Kitani, Mungu amrahamu, mmoja katika wanazuoni wakubwa, alikuwa akisema fakikil jihad ta'man min al-mughlutat. Fakikil jihad, zifungue zile jihad, fungua vile vifundo, ndio utaweza kufika ama utaweza kuokoka na kukosea, utaweza kuwa mbali na kukosea. Lakini ikiwa hutofungua fungua, utabaki katika kukosea. Ikiwa neno lina maana moja, lina maana zaidi ya moja, alafu ukawa maana hiyo hiyo unataka kuizungusha kote, ama ukachukua maana moja ya lile neno ukawa unataka kuzungusha kote linapotolewa lile neno, kukosea. Kwa hivyo fakikil jihad, hebu tufungueni hili neno Arafa. Neno Arafa lazima lije kitu kabla yake, maanake ukiliacha Arafa hivi hivi itakuwa ni mutlak, ina maana zaidi ya moja. Sasa unaponiuliza Arafa yako ni lini, niambie ni Arafa gani unayokusudia, ama Arafa yako ni wapi, ni ipi ambayo kwamba unakusudia. Arafa kuna uwanja ambao kwamba uko Maka. Kwa hivyo ukiwa unauliza Arafa ni ngapi, wakusudia uwanja, uwanja ni mmoja uko Maka. Ukienda leo ni Arafa, ukienda kesho ni Arafa, ukienda Ramadhani ni Arafa, mwaka mzima waitwa hivyo hivyo. Waitwaje? Maidan Arafat. Vile vile jina ni lile lile. Kwa hivyo kuna Arafa uwanja ambao kwamba ni sehemu, kuna na Arafa kitendo ambacho kwamba ni wukufu, kile wanachofanya mahujaji kwenda katika Jabalur Rahma pale ama katika uwanja wa Arafati wakasimama siku hii ya 9 ya Dhulhijja, kile ni kitendo pia chaitwa nini? Alwuquf bi Arafa, ni Arafa vile vile. Na kuna Arafa zamani ama Arafa ambayo kwamba ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hivyo kuna vitu vitatu: kuna Arafa uwanja, Arafa kitendo ambacho kwamba ni wukufu cha mahujaji, na kuna Arafa siku. Sasa sisi tulioko hapa ambapo kwamba hatuko Saudia, Arafa ya kwanza ya sehemu haituhusu kwa sababu hatuna kiwanja cha Arafa hapa. Arafa ya pili ya kisimamo haituhusu kwa sababu hatufanyi ibada ya haji hapa. Narudia, Arafa sehemu haituhusu kwa sababu kiwanja kiko Maka, hakiko huku. Arafa ya wukufu kusimama haituhusu kwa sababu sisi tuko hapa tujaenda kufanya ibadatul hajj. Inayotuhusu sisi ni hii ya tatu, ni Arafa ambayo kwamba ni yao, ni siku, kwa sababu katika siku hii tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuifunge, na akasema wasamehewa madhambi ya miaka miwili. Kwa hivyo kinachotakikana kwetu ni nini? Ni siku. Ili usije ukaniambia wewe Arafa yako utakuwa wapi. Sasa ukiwa utaniambia mimi Arafa yangu itakuwa wapi, mimi ile swali nitakuregeshea mwenyewe, nikwambie na wewe Arafa yako itakuwa wapi? Mimi nitakayekula Jumapili waliuliza Arafa yangu itakuwa wapi, sio? Na wewe utakayekula Jumamosi Arafa yako itakuwa wapi? Mimi na wewe sote wawili hatuna Arafa. Ikiwa kusudia kisimamo, hatuna kisimamo. Sisi tulicho nacho ni kufunga, kisimamo cha mahujaji. Kwa hivyo mahujaji wao hawafungi, wala sisi hatuna kisimamo. Ili tusichanganye mambo, Mtume amekataza, amekuja katika hadithi, naha Rasulullahi an sawmi yaumi Arafa lilhujjaj. Mwenye Mtume alikataza wanapokwenda kufanya hija kufunga siku ya Arafa. Na katika hadithi ya Ummu Salama ameletewa sawa Mtume sallallahu alaihi wasallam tende, masahaba walipokuwa wanakhtalifiana, Mtume afunga leo ama hakufunga? Wakasema ngoja tukupelekee tende tuangalie atakula ama akipelekewa akala Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwa hakufunga, na akakataza watu wafunge. Sasa mahujaji hawafungi yaumu Arafa, wao wanachokifanya ni kisimamo, na sisi hatufanyi kisimamo. Tunachokifanya sisi ni hoja, ni kufunga. Sasa hiyo tutasema sisi tufanya hivi kwa sababu ya kufanyaje? Kujiiga na wale walioko kule hija, wale hawafungi, basi kama kujiiga na sisi tusifunge. Ikiwa ibada hii imewekwa kuwaiga wale waliokwenda haji, wale hawafungi, ina maana na sisi tusifunge basi. Wale hawaswali Idi, ina maana na sisi tuswali Idi. Haji hajui kuswali Idi, anayekwenda haji hajui kuswali Idi kwa sababu kuna mambo tena atakayofanya. Akiamka alfajiri aende akatafute kupiga mawe, atafute kunyoa.
Kuchinja, hana muda wa kwenda kuswali Idi. Ikiwa kutakuwa watakaoswali Idi pengine wachache sana, wala hakuna wajibu huo kama waliozungumzia wanazuoni wa fiqh kuhusu mtu aliyekwenda haji kuswali Idi. Sasa haji hana Idi wala hana funga, ina maana na sisi tusiswali Idi wala tusifunge, kwa sababu tumeambiwa kuwa sisi tunafanya hivi kwa sababu ya kujiiga na mahujaji. Hatujiigeni nao, hawafungi wala sisi tusifunge, hawaswali Idi na sisi tusiswali. Yaumu Arafa ndio inayofungamana na sisi, siku ya Arafa kuifunga. Sasa hii siku ya Arafa ni ipi? Siku ya Arafa ni ipi? Wanazuoni wameizungumzia katika vitabu vyao. Ukirudi katika Al-Umm cha Al-Imam Shafi'i asema yaumu Arafa huwa al-yawmu at-tasi'u min Dhulhijja, siku ya Arafa ni siku ya 9 katika Dhulhijja. Akasema wa yaumul adha wal yaumul ashiru, na adha ni siku ya 10. Kwa hivyo Arafa ama yaumu Arafa ni siku ya 9. Ibn Qudama katika Al-Mughni asema amma yaumu Arafa huwa al-yawmu at-tasi'u min Dhulhijja, yale yani siku ya Arafa ni siku ya 9. Al-Askari katika Al-Furuq hivyo hivyo wametoa maana hiyo hiyo. Mu'jam Mustalahat al-Fuqaha wametoa maana hiyo hiyo. Ukirudi katika vitabu vya wanazuoni wa fiqh utaona wakizungumzia yaumu Arafa wanasema ni siku gani? Siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Hakuna hata mwanachuoni mmoja wa fiqh anasema siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba mahujaji wako katika nini? Jabalur Rahma, ama wako kule katika wukufu. Hata mmoja katika wanazuoni wa fiqh, hata mmoja hakuna, wala hakuna alolizungumzia. Kwa mfano, kwa lau watu watafunga siku tofauti na siku ambayo kwamba watu wako katika nini, katika wukufi kule, itakuwaje? Somo yao ni sawa ama si sawa? Halijazungumza hilo katika fiqh. Pamoja na kwa wanazuoni wa fiqh walipokuwa na ihtimamu ya kuzungumza masaili ya sheria, waliingia dipu wakazungumzia masaili iftiradhia ambayo kwamba hayaingia kilini mengine. Wamefika daraja kuzungumzia kuhusu masala ya Eid al-Adha, wanasema lau mtu atajamiana na mbuzi, a'azzakumullah, lau mtu atajamiana na mbuzi akazaliwa mtoto mwenye shakli ya binadamu. Wanazuoni wa fiqh wanazungumza haya. Lau mtu atajamiana na mbuzi akazaliwa mtoto mwenye shakli ya binadamu, mtoto yule akawa mkubwa akasomeshwa na Qur'ani akahifadhi na Qur'ani, je, siku ya Eid twafaa kumtanguliza katika kibla atuswalishe? Je, baada ya kumaliza kuswalisha twafaa kumchinja udhiya? Si mbuzi, twafaa kumchinja? Yamezungumzwa hayo katika fikihi. Yaani ndio ujue kwa wanazuoni wa fikihi hawakuacha kitu, lakini hakuna hata mmoja alosema je, watu wakifunga siku ya 9 ikawa ni tofauti na siku ambayo kwamba wamesimama kule, je, itakuwa saumu yao ni vipi? Halijazungumzwa hilo, bali katika Durar al-Kamina Ibn Hajar al-Asqalani ametaja, Ibn Hajar katika Durar al-Kamina asema kuna mwaka wamekwenda wao kufanya ibada ya nini, ya hija, wakirudi wakapata siku ambayo kwamba ilisherehekewa Idi Makka ni tofauti na siku ambayo kwamba ililiwa Idi huku Masri. Akasimama hapo tu kueleza kuwa siku ilikuwa ni tofauti iliyoliwa Makka na iliyoliwa Masri, na siku kuliposimama wukufi kule Makka ilikuwa ni tofauti na siku ya 9 iliyofungwa Masri. Akasimama hapo, hakuendelea kusema kuwa wamekosea kwa sababu wamefunga siku tofauti na wukufi. Ingekuwa ni makosa angesema hivyo. Kwa hivyo hivyo imani wal Islam, yaumu Arafa walipoielezea wanazuoni wa fiqhi wamesema huwa al-yaumu tasi'u min Dhulhijja, siku ya 9 katika Dhulhijja. Umeona mwezi hisabu 1 mpaka 9, ya 9 ndio siku yako ya kufunga Arafa, ya 10 ndio siku ya Idi. Na ndivyo alipokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo, na Mtume akifunga Arafa kabla ya kufanya ibada ya haji. Ili isije fikra kuwa ibada ya kufunga Arafa imeanzishwa siku ambayo kwamba kumefaradhishwa ibada ya haji. La, Mtume akifunga siku ya Arafa kabla ya hapo, katika hadithi ya Sayyidatuna Hafsa na hadithi ya Sayyidatuna Aisha iliyopokewa na Al-Imam An-Nasa'i, imesahihishwa na Sheikh Albani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi mambo manne, akitaja na kufunga siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Akitaja na siku 9 katika nini? Mwezi wa Dhulhijja, Mtume alikuwa hayawachi hayo.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa tutasema Mtume aliweka amri ya kufunga yaumu Arafa ilipokuja haji, tumesema haji imefaradhishwa mwaka wa 9. Mtume alihiji mwaka wa 10 na alikula, hakufunga. Ili tufasiri kuwa Mtume alikuwa hawachi kufunga zile siku 9, ikiwemo ya 9 ni Arafa, lazima iwe ni miaka kadhaa alikuwa akiendelea. Ndio maana Sayyidatuna Aisha na Sayyidatuna Hafsa akasema Mtume alikuwa hawachi. Kwa hivyo mwaka wa 10 Mtume alikula. Tukisema amefunga mwaka wa 9 ule ule ambao kwamba amefaradhishwa haji na yeye hakwenda haji, itakuwa ni mara moja. Asingesema alikuwa hawachi, ili aseme alikuwa hawachi, na maana ni miaka kadhaa alikuwa akiendeleza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam saumu kama hii. Kwa hivyo saumu ya Arafa ipo kabla hata ya kufaradhishwa ibada ya haji. Ndio ujue kwa hakuna mafungamano kati ya kufunga na watu kusimama, inalazimishwa. Sasa utapata mtu akwambia lazima ufunge ule mchana ambao kwamba watu wako katika wukufu ule, lazima, bila hivyo huna ujira. Ina maana Mtume alikuwa hana ujira na masahaba wake walikuwa wakifunga kabla ya kufaradhisha haji. Dunia tuijue inavyoenda sasa hivi. Mchana wa Saudia, kuna nchi zingine Marekani na kwingineko ni usiku. Watu wanapotoka pale katika Arafati ndo kwengine kuingia alfajiri, ndo mwanzo waingiliwa na mchana. Sasa wale wasifunge kule kwa sababu watu washaondoka katika uwanja wa Arafati. Ikiwa lazima ufunge wakati wale wako Arafa, ama siku hiyo ufunge usiku, wafunge usiku, maanake usiku ndo watu wako katika nini? Arafati kule Maka. Watafunga usiku? Hakuna kitu cha kufunga usiku katika sheria. Haya, wasifunge, watafunga. Mtume amwambia wafunge, na kufunga ni kufunga siku ya Arafa, siku ya 9. Kwa hivyo Arafa ni siku ya 9, sio siku ya watu kusimama, na kila mmoja angalia mwandamo kwake. Na masala haya yako wazi kabisa, yamekuwa wazi na hadithi iliyoko katika Sahih Muslim, hadithi ya Quraib. Quraib ametumwa na Ummul Fadl kwenda Sham. Hadithi ipo katika Sahih Muslim, ili asije mtu akasema ni dhaifu. Ametumwa kwenda Sham, akarudi katikati ya Ramadhani, akapambana na Abdullah ibn Abbas, akamwambia nyinyi mmeanza kufunga lini? Akamwambia mwezi sisi tumeona usiku wa kuamkia Ijumaa. Ina maana Ijumaa tunaanza kufunga Sham, pande za Syria kule. Ibn Abbas akamwambia sisi tumeona usiku wa kuamkia Jumamosi, huku Hijaz tumeanza Jumamosi. Kule wameanza Ijumaa, huku wameanza Jumamosi. Ibn Abbas akamwambia umeuona? Akamwambia naam, tumeuona na watu wamefunga, na khalifa ambaye kwamba ni Muawiya amefunga Ijumaa kule Sham. Ibn Abbas huku Hijaz wameona nini? Jumamosi. Quraib akamuuliza Ibn Abbas, awala naktafi bi ru'yati Muawiya, hatutosheki na kuonekana mwezi na Muawiya ama Muawiya kufunga? Hatutosheki na nini? Na kuonekana na Muawiya. Nini maana ya maneno? Yaani nyinyi mliofunga Jumamosi, kuna siku katika Ramadhani umeenda ambayo kwamba ni Ijumaa, ambayo ndio siku alianza Muawiya kufunga kule na watu Sham. Awala naktafi bi ru'yati Muawiya? Ibn Abbas akamjibu akamwambia, hakadha amarana Rasulullah, hivi hivi tunavyoendelea kwa wale wameanza Jumamosi, Ijumaa, sisi tumeanza Jumamosi, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mumeuona fungeni, hamkuona msifunge. Hivi hakadha, hadithi iko katika Sahih Muslim, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alafu wanajitokeza watu juu ya mamba wasema hadithi hii ni dhaifu. Kwanza kosa la kwanza walifanya wanadhoofisha hadithi iko katika Sahih Muslim. Wanazuoni wote waliotangulia wanasema hadithi zote katika Bukhari na Muslim ni sahihi. Hilo kosa la kwanza. Kosa la pili, na mlaumu kwa sababu hajasoma elimu ya mustalah hadithi. Wanazuoni wa mustalah hadith, wanazuoni wa hadithi wanasema ukimwona sahaba anasema umirna, tumeamrishwa, bila kumtaja Mtume, tumeamrishwa jambo fulani, ujue hadithi hiyo moja kwa moja inakwenda kuchukua hukumu ya rafi moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi leo anapokuja Ibn Abbas akasema hakadha amarana, sio umirna, amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtaja Mtume, inachukua daraja gani? Ndio juu zaidi ya rafi. Sasa mtu aliyekwambia hadithi haikufika kwa Mtume, kwa hivyo ni dhaifu, kwa sababu ya kunusuru picha yako, kwa sababu ya kunusuru hawa yako, kwa sababu ya kunusuru fikra yako, adhoofisha hadithi.
Wazi kabisa ya ninio ya Quraish, hawa walifunga Ijumaa, hawa wakafunga Jumamosi, na wakaendelea hivyo hivyo, kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Na ndio maana al-Imam Tirmidhi radhiallahu anhu katika jamii yake alipoinukuu hadithi kama hii, al-Imam Tirmidhi baada ya kuinukuu akasema, wal amalu ala hadha al-hadithi inda ahli al-ilmi anna likulli baladin ru'yatan. Wal amalu, kuifanyia kazi, wal amalu ala hadha al-hadithi, kuifanyia kazi hadithi hii kwa nani? Inda ahli al-ilmi, kwa wenye elimu, kuifanyia kazi hadithi hii ya Quraish kwa wenye elimu, anna likulli ahli baladin ru'yatuhum, kwa kila watu wana mwandamo wao. Haya maneno nani? Tirmidhi, mmoja katika vigogo waliopokea hadithi, akwambia maneno haya ama hadithi hii kuifanyia kazi kwa nani? Kwa wanazuoni. Hakusema inda baadhi ahli ilmi, kwa baadhi ya wanazuoni, kwa wanazuoni. Ina maana wakati huo wa Imam Tirmidhi kwa hakuna khilafu kwa wanazuoni, kwa kila mmoja angalie kwao. Ingekuwa kuna khilafu angesema inda baadhi ahli ilmi, lakini hakusema baadhi, amesema inda ahli ilmi, kuifanyia kazi hadithi hii kwa wanazuoni, kila mmoja angalie kwao. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na wote ukiangalia wale katika hadithi ya Imam Nasai vile vile ametamka maneno kama hayo. Al-Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake baada ya kupokea ametamka